Msikilizaji wa historia hii inayohusu mataifa ya Waarabu na Uislamu, elewa vyema ya kwamba historia hii siyo hadithi iliyobuniwa na wanadamu kwa njia ya hila, lakini ni neno la kweli kutoka Biblia lililotabiriwa na manabii tangu hapo kale. Neno lililoandikwa katika Biblia ni la kuaminika kuliko maneno mengine yaliyoandikwa kwenye vitabu vingine vyote. Kitabu cha Quran hakina cha kuaminika kwa sababu maneno ya kitabu hiki yalitoka kwenye Muhammad peke yake. Hakuna nabii mwingine aliyetumwa na Mungu wa Israeli ili athibitishe ukweli wa Korani. Jambo la kutatanisha ni vile Waislamu wanavyodai kwamba Korani iliteremshwa aya moja moja kwake Muhammad. Aya hizi hazikuteremshiwa mwingine yeyote isipokuwa Muhammad peke yake. Kwa sababu hii, Korani ni ushahidi wa mtu mmoja ambaye ni Muhammad peke yake. Nabii Musa aliyekuwa wa kuaminika sana kati ya wana wa Israeli alisema tusiamini ushahidi wa mtu mmoja anaposema jambo lolote. Haya twayasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 15. Hata naye Masihi Nabii Isa aliwakariria maneno yale yale katika Injili ya Yohana 8 mstari wa 17, ili na wao mitume wake wasiliamini ushahidi wa mtu mmoja. Habari yote iliyomfikia Nabii Musa, Mungu alimwagiza ayaandike ili iwafikie wana wa Israeli. Hata manabii wote waliokuja baada ya Musa walitoa ushahidi ya kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa. Waliweza kuyaongeza nguvu aliyoyanena Nabii Musa. Pia katika manabii wote wa wana wa Israeli hakuna aliyedai ujumbe wake uliteremshwa kutoka mbinguni ukiwa umeandikwa, bali walinena neno kutoka kwa Mungu wa Israeli yakifunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na wao wakaandika kwa mwongozo wa Roho yule. Madai ya kuteremshwa aya moja kwa moja za Korani zilikuwa zimeandikwa ni madai ya huyu Mwarabu Muhammad peke yake.
Ole wangu, ole wangu, ukweli umekosekana katika Uislamu na hata katika Ukristiano. Ole wangu, ole wao, nashangaa nasikika. Dini hizi zimeuelekeza ulimwengu kwenye mauti. Nalidhania kwenye dini hizi kuna uzima wa milele, kumbe wamemuasi Elohimu, Mungu wa Israeli.
Je, wajua kuna dini ya kweli isiyo ya Waislamu wala Ukristiano? Kabla sijakupa habari kuhusu imani ya kweli, ningependa kukupa historia fupi kuhusu Waarabu ambao ni waanzilishi wa dini ya Uislamu. Wao ni wana wa Ibrahimu. Walizaliwa na Ishmaeli ambaye alizaliwa na mjakazi wake Sara Hajiri aliyekuwa Misri. Pia Ishmaeli alimuoza bintiye kwa mwana wa kwanza wa Isaka aliyeitwa Esau au Edomu. Haya twayapata katika kitabu cha Mwanzo 28 aya ya 8 hadi ya 9.
Esau akaona ya kuwa binti za Kanaani hawakumpendeza Isaka baba yake. Basi Esau akaenda kwa Ishmaeli akamtoa Mahalathi binti Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ndugu wa Nebayothi kuwa mkewe pamoja na wakeze aliyokuwa nao.
Kwa sababu wao ni wana wa Ibrahimu, si wamerithi ahadi za Ibrahimu? La hasha. Tupate jawabu sahihi katika kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 18 Hadi 19.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Mapenzi ya Ibrahimu yalikuwa Mungu amkubali Ishmaeli, lakini Mungu alimkataa. Malaika alieleza nini kuhusu maisha ya mtoto Ishmaeli katika Mwanzo 16 mstari wa 11 hadi 12?
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismaeli, maana Mungu amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Aliahidiwa maisha ya jangwani huku akichokozana na watu. Sara alipomzaa Isaka akamwambia Ibrahimu, mfukuze huyu Hajiri pamoja na mwanawe, maana hawawezi kukurithi pamoja na Isaka mwanangu. Ibrahimu aliona neno hilo likiwa mbaya sana kwake kwa sababu alimpenda Ishmaeli. Je, Mungu alimwamuru Ibrahimu afanye nini katika Mwanzo 21 mstari wa 12?
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe mbaya machoni pako kwa ajili ya huyu mwana na huo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Isaka ambaye aliahidiwa ahadi za Mungu aliwazaa wana wawili, Esau na Yakobo. Farakano za Esau na Yakobo zilianza wakiwa tumboni mwa Rebeka mama yao. Haya tuyapata katika Mwanzo 25 mstari wa 23.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Walipokuwa vijana, Esau alimuuzia nduguye uzaliwa wa kwanza katika Mwanzo 25 mstari wa 29 hadi 34.
Yakobo akapika chakula cha ndengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninasimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niusie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuusia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Elohimu Baba wetu, twakushukuru ukiwa juu kwa kutufanya wana wa nuru, katukomboa toka gizani. Kweli Yashua alitabiri, nuru imeletwa ulimwengu, bali wengi waipenda giza, sababu ni wana wa giza.
Uamuzi wa Mungu ni kwamba alimpenda Yakobo na kumchukia Esau katika Malaki 1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ufunuo wa neno la Bwana kwa Waisraeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, nanyi mwasema umetupendaje? Esau siye ndugu yake Yakobo, asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia, Na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Basi Esau alipokonywa baraka za Ibrahimu zikapewa Yakobo katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 34 hadi 36.
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara hizi mbili. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka?
Kama alivyoahidiwa Ishmaeli kwamba ataishi kwa upanga, hivyo ndivyo alivyoahidiwa Esau katika Mwanzo 27 mstari wa 40 hadi 41.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalifunja kongwa lake katika shingo yako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ile baraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia babangu sina karibia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Vile vile Ishmaeli na Esau walikuwa mashemeji na waliweza kuungana pamoja. Katika maelezo yake Nabii Daudi alionyesha ya kwamba waliungana na mataifa mengine yaliyoishi Mashariki ya Kati ili wamwangamize Yakobo, yani Israeli. Haya twayapata katika Zaburi 83 mstari wa 2 hadi wa 8.
Maana adui zako wanafanya ghasia, na wakuchukiao wameviinua vichwa vyao juu ya watu wako, wanafanya hila na kushauriana juu yao waliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanyana agano. Hema za Edomu na Waismaeli na Moabu na Wahagari, Gebali na Amoni na Amaleki na Filisti na wanaokaa Tiro. Ashuri naye amepatana nao, wamewasaidia wana wa Lutu.
Chuki baina ya mataifa ya Waarabu na Waisraeli iliwatenganisha kiimani. Badala ya Waarabu kufuata imani ya Mungu wa Israeli, walianzisha imani yao, yani Mohammedanism, ambayo ni Uislamu mnamo mwaka wa 610 AD. Nabii mmoja wa wana wa Israeli aitwaye Danieli aliyeishi mwaka wa 606 kabla ya kuzaliwa kwa Masihi alionyeshwa kwa njia ya maono kuanzishwa kwa dini iliyofarakana na Mungu wa Israeli katika Danieli 8 mstari wa 9 hadi wa 12.
Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota ikasikanyaga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamuondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa. Nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Haya yote ni aliyoyatenda Muhammad na jeshi lake katika nchi takatifu ya Israeli. Kulingana na historia, Muhammad aliacha kuhubiri mwaka wa 622 AD. Akawa mwanajeshi na akachukua upanga ili atawale. Kwanza alielekea kaskazini na akauteka mji wa Meka. Pia alielekea mashariki na hatimaye magharibi na kuuteka mji mtakatifu wa Yerusalemu. Alikuwa na wanafunzi 12 kama Mesaya, na aliamini kwamba Wayahudi wa Yerusalemu watamkubali kama masihi wao ama mtume wao. Walipomkataa, akawatolea vita alivyoviita jihad na akaitawala Yerusalemu mnamo mwaka wa 632 AD. Pale pale wakalibomoa hekalu takatifu la Mungu wa Israeli na kumuondolea sadaka za kuteketezwa daima, na wakaujenga msikiti wa Waarabu uitwao Omar, mahali hekalu alilolijenga Nabii Suleimani. Haya yalitendeka kati ya mwaka wa 632 na 640 AD. Yakatimia aliyoyanena Nabii Isa, yani Masihi, katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 hadi wa 20.
Basi mtamuona chukizo haribifu aliyenenwa na nabii Danieli amesimama mahala patakatifu. Hapo msomaji na atabue maana yake. Hapo walioko Yudea na wakimbilie milimani, aliye juu ya paa ya nyumba yake asishuke kuchukua kitu nyumbani mwake, aliye shambani asirudi nyuma kuchukua vazi lake. Ole wao kina mama wajawazito na wanaonyonyesha siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe nyakati za baridi au siku ya Sabato.
Sikiliza kilichonenwa na nabii wa kale Danieli. Danieli 8 atufahamisha chanzo cha dini ya Waislamu.
Kweli ulikuwa ni wakati wa shida kubwa kwa watu wa Mungu wa Israeli, kama tusomavyo katika Zaburi 137 na mstari wa kwanza.
Kando ya mito ya Babeli ndiliko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Zayuni.
Lakini kwa Waarabu ulikuwa wakati wa furaha na shangwe, kama alivyonena zamani Nabii Daudi katika Zaburi 137 na mstari wa 7.
Ee Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini.
Hata ingawa ulikuwa wakati wa furaha kwa mataifa ya Waarabu, uliwaingiza kwenye laana ya Mungu iliyoahidiwa wote wafanyao vita na Yerusalemu. Haya twapata katika Zekaria 14 na mstari wa 12.
Na hii ndiyo tauni ambaye Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Nyama ya miili yao itaharibika wasimamapo juu ya miguu yao, na macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Enyi mnaoamini dini ya Uislamu, eleweni vyema kwamba mwanzilishi wa dini yenu amewaingiza kwenye laana kubwa. Epukeni laana hii na muokoe nafsi zenu na muingie katika dini ya kweli ya Mungu wa Israeli. Imani ya kweli sio Uislamu wala Ukristiano. Dini ya Ukristiano ilianzishwa na Mfalme Konstantine wa Rumi mnamo mwaka wa 313 AD. Ishara ya Ukristiano ni msalaba na siku ya Jumapili. Imani yao wanadai kwamba wameamini Biblia, lakini msingi wa imani yao haukutokana na Biblia, bali ulitokana na Wababiloni waliokuwa wakiabudu jua. Katika encyclopedia yao, Wakristiano wanadai kwamba Baba Mtakatifu alitakasa siku ya kwanza ya juma, yani Sunday, kuwa sabato yao. Waliamua kutopumzika siku moja na Wayahudi. Kwa upande wao Waislamu, nao waliamua kutopumzika siku moja, sio tu na Wakristiano, Mbali pia na Wayahudi. Basi wakaiteua Ijumaa kuwa sabato yao kinyume cha sheria za Mungu alizomkabidhi Nabii Musa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hivyo sabato ya kweli ikawa katikati ya siku ya Waislamu Ijumaa na ya Wakristiano Jumapili, kama vile Masihi alivyosulubishwa katikati ya wezi wawili. Itakupasa umwamini Masihi, yani Nabii Isa, ambaye kuja kwake kulitabiriwa na Nabii Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15.
Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, musikizeni yeye.
Yeye ndiye aliyedhihirishwa na wana wa Israeli katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 45.
Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yashua mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Na pia akashuhudiwa na mitume wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 22 hadi 26.
Kwa maana Musa alisema, Bwana Mungu wenu atawapelekeeni nabii kama mimi kutoka kati yenu ninyi wenyewe. Yeyote yule ambaye hatamsikiza nabii huyo atatengwa mbali na watu wa Mungu na kuangamizwa. Manabii wote kuanzia Samueli na wale waliomfuata walitangaza habari za mambo haya ambayo yamekuwa yakitendeka siku hizi. Ahadi zile Mungu alizozitoa kwa njia ya manabii ni kwa ajili yenu, na mnashiriki ile agano Mungu alilolifanya na babu zenu, kama alivyomwambia Ibrahimu, kwa njia ya wazao wako jamaa zote wa dunia sitabarikiwa. Basi Mungu alipomfufua mtumishi wake kwa faida yenu kwanza, akamtuma awaleteeni baraka kwa kumfanya kila mmoja wenu aachane kabisa na maovu yake.
Elohimu Baba wetu, twakushukuru ukiwa juu kwa kutufanya wana wa nuru, katukomboa toka gizani. Kweli Yashua alitabiri, nuru imeletwa ulimwengu, bali wengi waipenda giza, sababu ni wana wa giza.
Kama ilivyoandikwa na Zaburi na Torati na manabii, Mesaya atakufa na kufufuka, na mataifa wote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Haya twayapata katika Luka 24 mstari wa 44 hadi 48.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, na kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Mesia atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nyinyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Muhammad alizaliwa na Waarabu Wala sio wana wa Israeli. Kwa hivyo alikuwa mtu wa mataifa. Hakuwa na uhusiano wowote na Mungu wa Israeli wala hakutumwa na Mungu huyo. Hata ingawa katika Koran amewataja baadhi ya manabii wa Israeli kama Musa, Daudi, Suleimani, Yusufu na Isa ama Masihi, lakini haya yote yamekuwa tu ni ya kuwafumbaza ulimwengu eti anaamini manabii hawa, lakini ni imani bila matendo. Nabii Daudi alisema nini kuhusu injili ya kweli katika Zaburi 147 mstari wa 19 hadi 20?
Humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama haya, wala hukumu zake hawakusijua. Haleluya.
Ikiwa basi mwamwamini Nabii Daudi, neno la Mungu liliteremshwa vipi kwa mtu wa mataifa? Masihi alipitishwa tumboni mwa Mariamu kimiujiza. Alithibitishwa kuwa mtume wa kweli kwa kufanya ishara nyingi na miujiza kama tusomavyo katika Luka 7 mstari wa 20 hadi 22.
Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako, akisema, wewe ndiye yule anjaye au twamtazamia mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, visiwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema.
Ishara kuu iliyodhihirisha kwamba yeye ndiye Masihi mwana wa Mungu ni kufa na kufufuka siku ya tatu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 hadi wa 6.
Mimi niliwakabidhi nyinyi mambo muhimu sana ambayo mimi niliyapokea, kwamba Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kufuatana na maandiko matakatifu, kwamba alisikwa akafufuka siku ya tatu kama ilivyoandikwa, kwamba alimtokea Kefa na baadaye aliwatokea wale 12, kisha aliwatokea ndugu zaidi ya 500 kwa mara moja. Wengi wao wanaishi bado, lakini baadhi yao wamekwisha kufa.
Soma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeye ni mwana wa Mungu wa pekee. Hakuzaliwa kuwa mwana wa Mungu kwa njia za kimwili kama wanavyozaliwa wanadamu. Alizaliwa kwa neno kama tusomavyo katika Zaburi 2 mstari wa 7.
Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Alitukuzwa hata kuliko malaika kama tusomavyo katika Waibrania 1 mstari wa 4 hadi wa 5.
Mwana ni mkuu zaidi kuliko malaika, kama vile jina alilopewa na Mungu ni kuu zaidi kuliko jina lao. Maana Mungu hakumwambia kamwe hata mmoja wa malaika wake, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa babako. Wala hakusema juu ya malaika yeyote, mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Alipewa jina linaloshinda majina yote kama tusomavyo katika Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11.
Kwa hiyo tena Mungu alimudhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yashua Kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yahshua Masihi ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Jina hilo ni Yahshua Mesaya. Wote watakaokosa kumwamini hawatapata uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inawakalia, kama tusomavyo katika Yohana 3 mstari wa 35 hadi 36.
Baba ampenda Mwana, amemkabidhi vitu vyote. Anayemwamini Mwana ana uzima wa milele. Asiyemtii Mwana hatakuwa na uzima wa milele, bali hasira ya Mungu hubaki juu yake.
Kumbuka, Muhammad siyo mtume wa kweli wa Elohim Mungu wa Israeli. Yahshua ndiye mtume wa kweli wa Mungu wa Israeli.